Kifuatacho Mahaasin TV, hutuba za Ijumaa.
Al-amalu lilislam wajibu aljami' wa laysa iqtirafu adh-dhanbi yu'ti al-insana ijazatan 'anil amali lihadha ad-din. Kuhakikisha Uislamu unawafikia watu na kuusogeza mbele Uislamu na kuulingania Uislamu na kuwafahamisha watu mazuri ya Uislamu na mtu kutengeneza mazingira ya wewe kuwa ni sababu ya watu kuona Uislamu ni wajibu wa kila mmoja, ndugu zangu katika imani. Je, ni wangapi ambao wameslimu kupitia mikono yetu? Je, tumebeba hisia hizi za kufahamu kwamba tuna dhima juu ya Uislamu kiasi gani? Je, tumeridhika kwamba sisi alhamdulillah Allah ametuongoza, hawa wengine shauri yao? Na je, hatuhisi kwamba tuna maswali ya kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sisi hasa ambao tunaishi katika jamii ambayo tumezungukwa na watu wasio Waislamu, tena wengi sana ambao wanautaka Uislamu. Bahati mbaya tulionayo ndugu zangu katika imani, hatuzungumzii dawa pengine katika manabir kama hivi. Inawezekana miongoni mwetu, na tuko wengi, unaishi na jirani yako si Muislamu, pengine una miaka 10 20 ni jirani yako, hujapata kumwambia kuhusu Uislamu. Alhamdulillahi ala ni'mati al-Islam, walhamdulillahi inda kulli ni'ma. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ibadallah, fa inni usikum bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Thumma amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ahibati fillah, fa inna mawdu'a khutbatina al-yawm unwanuhu yaqul: al-amalu lid-din wajibu al-jami'. Ndugu zangu katika iman, maudhui ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni ujumbe huu: al-amalu lid-din wajibu al-jami'. Kuitumikia dini, kuutumikia Uislamu ni jukumu la kila mmoja madamu yeye ni Muislamu. Ndugu zangu katika iman, jambo hili la Muislamu kuutumikia Uislamu, fikra hii na mtazamo huu ulikuwa wazi na ni wenye kueleweka vizuri sana katika nyoyo na vichwa vya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Lakini katika nyoyo za wema waliotangulia walilielewa vizuri sana jambo hili. Pale ambapo ilipokuwa mtu ananyosha mkono wake kumpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, alikuwa anaelewa kwamba hii bai'a, kiapo hiki na shahada hii imemvisha vazi na gwanda la kuwa ni mtu wa kuhakikisha Uislamu unakwenda mbele kwa nafasi yake. Tunayo mifano mingi sana katika tarehe ya Kiislamu, lakini kwa kuwa kawaida muda wa hutuba huwa ni kukumbushana na sio darsa, tutazungumzia leo mfano mmoja ambao unatuweka wazi juu ya fikra hii ya kuutumikia Uislamu. Ndugu zangu katika iman, tutamzungumza sahabiyun jalil Tufail ibn Amri ad-Dausi radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba huyu sio katika watu wa Makka. Alifunga safari yake akaja katika mji wa Makka kwa shughuli zake. Wakati ambapo katika mji wa Makka i'lam, media, vyombo vya habari vya wakati huo katika mji wa Makka vinafanya kila mbinu kuifunika da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuhakikisha ujumbe wake Mtume sallallahu alayhi wasallam hauwafikii watu. Alipokuja bwana huyu akakutana na hii i'lam. Walikuwa na taratibu Makuraishi wa Maka wamewaweka watu katika viunga vya mji wa Maka. Kila anayeingia Maka anaambiwa maneno ya kutokumsikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaitumia fursa ya watu wanapokuja katika mji wa Maka katika zile mawasim mbalimbali, yu'ridhu nafsahu ala alqabail alayhi salatu wassalam, akitangaza da'wa yake, akiwaeleza watu wanaokuja katika mji wa Maka kutoka maeneo mbalimbali. Alipofika huyu Tufail bin Amr, kama wengine, akakutana na habari hizi, wakamwambia inna nuhadhiruka ghulama bani Abdul Muttalib fa innahu yaqulu kalaman yasharu bihi man sami'a farraqa bihi baina almar'i wa akhihi wa baina almar'i wa abihi, kwamba tunakutahadharisha na kijana wa Bani Abdul Muttalib, wakimkusudia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema kijana huyu amewafarikisha watu, anazungumza maneno, maneno yake ni kama uchawi. Kwa maneno yale ukimsikiliza atakutenganisha na ndugu yako, atakutenganisha na mzazi wako. Wakamwandama huyu bwana mpaka akafikia hatua akachukua pamba akazitia katika masikio yake asipate kumsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaingia katika haram, lakini Allah tabaraka wa taala akapenda huyu bwana aione nuru ya Uislamu. Akiwa katika harakati zake pale na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anafanya da'wa yake, anajitangaza kwa watu ambao wameingia katika haram, yakapenya maneno katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakamuingia, yakamuathiri. Akawa anazungumza na nafsi yake, anasema ana rajulun aqilun wa labib a'rifu kalam al-arab shi'raha wa nathraha wa sihraha wa kuhanaha fakaifa u'iru aqli ghairi. Asema mimi ni mtu nina akili zangu timamu, nayajua vizuri maneno, ni Mwarabu fasaha, najua maneno ambayo ni mashairi, najua maneno ambayo ni uchawi, maneno ya kikuhani pia nayafahamu. Inakuwaje akili yangu nimpe mtu mwingine, yani mwingine ndo afikirie badala yangu? Akachukua maamuzi kutoa zile pamba alizoziweka katika masikio yake, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, inni sami'tu kalama qaumika fika Fa inni uridu an asma'a minka, hakika mimi nimesikia maneno ya jamaa zako wanayoyazungumza kuhusu wewe kwamba wewe ni mchawi, wewe kadha, wewe kadha, lakini nimependa nisikie kutoka kwako. Fa in kana khairan kuntu ahaqqa biha wa in kana ghaira dhalik taraktuhu lak. Sema mimi nisikie kutoka kwako, niambie hayo maneno yako, niyasikie kutoka kwako. Ikiwa ni kheri basi mimi ndio niwe wa mwanzo kuipata kheri hiyo, na kama itakuwa ni shari nitakuachia shari yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumlingania katika Uislamu, akamsomea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu ambaye yuko katika fitra, bado yuko katika maumbile, hajachafuliwa. Maneno ya Allah tabaraka wa taala yanapenya moja kwa moja katika nafsi yake. Huyu bwana akaiona haki akaslimu. Sasa tunakuja katika mahalu shahidi. Huyu bwana baada ya kuslimu na kutamka shahada hakuona alhamdulillah, nimelipata jambo ambalo nilikuwa nalihitaji, alhamdulillah inatosha. La, akamwambia ya Rasulallah, inna dausan kafaru billah wantashara fihim zina fab'athni ilaihim ya Rasulallah. Mujarradi wa kuslim akahisi kwamba sasa amekuwa ni katika watu ambao wana majukumu na Uislamu, ana deni kwa Uislamu. Akaambia ya Rasulallah, hakika watu wangu, jamii yangu, kabila langu la Dausi ninakotoka ni watu ambao ni makafiri, ni watu ambao katika jamii ile imeenea zinaa, fahisha, machafu mbalimbali. Nitume kwao ya Rasulallah nikawalinganie katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuelekeza baadhi ya maneno, akamwambia haya. Huyu bwana Tufail ibn Amr ad-Dausi radhiyallahu ta'ala anhu akaondoka akarudi kwa watu wake. Alipotoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuombea dua, akasema Allahumma ij'al lahu aya, ewe Allah mpe muujiza huyu bwana. Muujiza aliyopewa huyu bwana, Allah tabaraka wa taala akajalia nuru katika uso wake, ikawa uso wake unawaka. Alipofika kwa watu wake akaona hali ile, akamuomba Allah tabaraka wa taala, ambia Rabbi ij'alha fi ghairi hadha almautin au kama qala. Akaomba nuru ile isiwe katika uso, Allah ijalie sehemu nyingine. Alihisi kwamba pengine inaweza ikawa ni matatizo au jambo lolote kwa watu wake. Allah tabaraka wa taala akaijalia nuru ile katika fimbo yake. Kwa huyo huyu bwana ikawa fimbo yake, akinyanyua fimbo yake kana kwamba anataa inawaka katika fimbo yake. Akafanya da'wa kiasi alivyozaliwa, wakamuamini waliomuamini katika jamaa zake wa karibu, lakini wengine wakakataa. Tufail radhiyallahu ta'ala anhu hakuona kwamba hili ni jambo la kawaida katika da'wa, unaweza ukalingania wengine wakakubali, wengine wakakataa. Hakuona kwamba inatosha, bado anawatakia hao wengine ambao hawakuamini waione nuru ya Uislamu. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna dausan kafaru billah wantashara fihim zina, maneno yake yale ya awali. Lakini wakati huu hakusema fab'athni ilaihim, akasema fad'u Allah alaihim. Baada ya kufanya juhudi ya kuwalingania, anawaona hawaelekei, akawa anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee dua mbaya. Farafa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadayhi sharifatain allati lam tad'u bi ithmin wala qati'ati rahimin, faqala alayhi salatu wassalam, Allahumma hdi dausan, Allahumma hdi dausan, Allahumma hdi dausan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake, lakini hakuwaombea dua mbaya kama alivyokusudia Daus, kama alivyokusudia Tufail. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea uongofu, anambia ya Rabbi, waongoze watu hawa. Akasema maneno yake mara tatu, na hii ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa pale anapoomba hukariri maombi yake, na hii pia ni katika adabu za kuomba. Mahallu shahid kwamba huyu bwana baada ya kuslimu akahisi ana jukumu, ana dhima kwa Uislamu.
Swali la msingi la kujiuliza, mimi na wewe tumekuwa Waislamu, tupo katika Uislamu tuna muda gani? Je, ni wangapi ambao wameslimu kupitia mikono yetu? Je, tumebeba hisia hizi za kufahamu kwamba tuna dhima juu ya Uislamu kiasi gani? Je, tumeridhika kwamba sisi alhamdulillah Allah ametuongoza, hawa wengine shauri yao? Na je, hatuhisi kwamba tuna maswali ya kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sisi hasa ambao tunaishi katika jamii ambayo tumezungukwa na watu wasio Waislamu, tena wengi sana ambao wanautaka Uislamu. Bahati mbaya tulionayo ndugu zangu katika imani, hatuzungumzii dawa pengine katika manabir kama hivi. Inawezekana miongoni mwetu, na tuko wengi, unaishi na jirani yako si Muislamu, pengine una miaka 10 20 ni jirani yako, hujapata kumwambia kuhusu Uislamu. Sio lazima akubali, wewe mwambie, mfikishie Uislamu, muonyeshe uzuri wa Uislamu, muonyeshe mazuri ya Uislamu, ahisi kwamba kuna neema ameikosa kwa kutokuwa kwake Muislamu. Lakini sisi Allah tabaraka wa taala, wale ambao kawajalia amezaliwa katika familia ya Kiislamu anaona khalas inatosha, na wale ambao Allah tabaraka wa taala amewaongoza wakaiona haki wakawa Waislamu, khalas wanaona kwamba inatosha. Ikhwatal iman, al-amalu lilislam wajibul jamii. Kuhangaikia na kuupigania na kuhakikisha Uislamu unaeleweka kwa mafuhumu yake sahihi, sio ule Uislamu ambao ni mushawaha, ule Uislamu aliyokuja nao Muhammad sallallahu alayhi wasallama wifqa alkitabi wa sunna, ule Uislamu sahihi ni amali au ni jukumu la kila mmoja miongoni mwetu, muda wa kuwa yeye yantami ila alislam, ananasibishwa au anajinasibisha na Uislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, fa inni usikum thaniyatan bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni tena nami nikihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho na kuyaacha makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ikhwatal iman, al-amalu lilislam wajibul jami' wa laysa iqtirafu dhanbi yu'ti al-insana ijazatan 'anil amali lihadha ad-din. Kuhakikisha Uislamu unawafikia watu na kuusogeza mbele Uislamu na kuulingania Uislamu na kuwafahamisha watu mazuri ya Uislamu na mtu kutengeneza mazingira ya wewe kuwa ni sababu ya watu kuona Uislamu ni wajibu wa kila mmoja, ndugu zangu katika imani. Lakini pia miongoni mwa njia ambazo anazitumia sheitan katika kuwapoteza watu Waislamu ni pale sheitani anapompa wahai mmoja katika Waislamu akamwambia, wewe ni mtu wa madhambi, wewe sio msomi, hii kazi ni ya wateule, ni kazi ya watu ambao wamesoma sana, wewe kwanza haufai, una mapungufu kadha wa kadha wa kadha, wewe inakutosha tu ukaswali, ukatoa zaka, ukafunga, hii inatosha. Lakini kazi hii ya dawa sio kazi yako, ni kazi ina wenyewe. Na mtu akaona kwamba mtazamo huu ni sawa, kwa hiyo akaona kwamba mimi nitaswali, nitatoa zaka, nitafunga, inanitosha. Ikhwatal iman, mtazamo huu haukuwa ndiyo mtazamo wa wema waliotangulia. Lakini pia maneno haya yasieleweke kwamba kazi ya dawa labda ni ya kuvamia tu, yoyote anaweza akafanya kazi ya dawa, pengine kufikisha aya, hadithi, la. Lakini nafasi ya dawa ni pana na kila mmoja anaweza kuwa na mchango wake katika kazi ya dawa.
Na haya yako wazi, walillahi alhamdu. Mimbari hii inafanya kazi ya kuwafahamisha watu Waislamu, na kazi zinazofanyika za Uislamu zinajulikana, na maeneo ambako unapelekwa Uislamu yanajulikana, na maneno haya ni yenye kurudiwa rudiwa mara kwa mara. Lakini tunazungumzia wale watu ambao wamejiweka kando, aidha kwa sababu ya mapungufu walionayo, aidha kwa sababu ya makosa walionayo, aidha kwa sababu shetani amewabana katika mlango fulani miongoni mwa milango ya madhambi, akaona kwamba mimi kwa mambo yangu haya nilionayo bado sijafaa kuwa ni katika watu ambao wa kutumikia dini hii ya Uislamu. Ndugu zangu katika iman, nitakupeni mfano mmoja wa mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah tabaraka wa taala alimpa mtihani wa kosa fulani ambalo lilikuwa ni kosa limedumu kwake, lakini kosa hili halikumfanya abakie nyuma, halikumfanya awe na mtazamo huu ambao nimeueleza hapo nyuma. Hakukata tamaa, hakujikatia tamaa kwa sababu ya kosa lake hili alilokuwa nalo. Tunamzungumzia sahaba Abu Mihjani Athaqafi. Abu Mihjan alipata mtihani. Mtihani aliyokuwa nao idmanu shurbil khamr. Alikuwa ni mtu ana mtihani wa kunywa pombe. Yu'ta bihi fayujlad fayaud, wa yu'ta bihi fayujlad fayaud. Alikuwa anasimamishiwa hadi, lakini kama mwanadamu anarudia tena. Anasimamishiwa hadi, lakini kama mwanadamu anarudia tena. Ikawa hali yake ndiyo hiyo mpaka ikafika katika Maarakatul Qadisiyya, wakati ambapo liliandaliwa jeshi kwa ajili ya kwenda kupambana na Wafurs katika Maarakatul Qadisiyya. Kwa wale wenye kusoma tarehe wanaelewa habari hii. Kiongozi wa jeshi hili alikuwa ni Saad radhiyallahu ta'ala anhu. Likaandaliwa jeshi. Huyu bwana Abu Mihjan hakubakia nyuma kwa kuona kwamba mimi ni mtu siko sawa sawa na wenzangu na mapungufu. La, lakini pia alikuwa ni mpambanaji hodari, anajulikana ni katika wapambanaji wa kupigiwa mfano. Wakenda mpaka wakafika sahatul ma'araka, katika uwanja wa vita. Huyu bwana mtihani wake ule ukamkumba. Fautiya bihi ila Saad wa huwa sakran, akaletwa hali ya kuwa amelewa. Saad radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akaona adhabu inayomstahiki huyu ni kumnyima musharaka, asishiriki katika vita, pamoja na uhodari wake na upambanaji wake, lakini adhabu inayoweza kumuumiza hapa, kwa sababu sio wakati ambapo watu wapo katika sahatul qital kwamba sasa asimamishiwe hadi hapo, la, akaona kwamba huyu apigwe pingu alafu azuiliwe musharaka katika vita. Ikhwatal iman, makundi mawili yakakutana, kundi la haki na kundi la batil. Mapambano yakaanza, hali ikawa tete. Wartafa'at al-aswat, aswatul fursan, watatayarat ar-ru'us, watarat arwahu shuhada. Mpambano ukawa ni mzito. Saad alikuwa ndiyo kiongozi wa jeshi hili, lakini naye pia alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo alikuwa hawezi kuthibiti katika kipandwa chake farasi wake Al-Balqa. Ikawa anafuatilia mpambano unavyokwenda, lakini Abu Mihjan amefungwa pahala, anaona, lakini kwa kuwa ametoka kwa misingi ya iman, nafsi yake inamuuma, anaona watu wanavyopata shahada fi sabilillah, anaumia. Alichokifanya, akazungumza na mke wa Saadi, Salma, kama tarikhi inavyoeleza, akamuomba lillah, akaambia naomba unifungue, Pingu zangu hizi nilizofungwa, nachukua ahadi kama nitarudi salama basi nitakuja mwenyewe niingize mikono yangu na miguu yangu katika pingu hizi, na kama nitakufa nitapata shahada, basi mniombee kwa Allah tabaraka wa taala. Yule mama akafanya hivyo. Saad yupo katika kufuatilia mpambano unavyoendelea. Abu Mihjan akachukua farasi wa Saad akaingia katika mapambano, fa abla balaan hasana, akafanya kazi nzuri sana. Wakati ule sasa wa mapumziko, watu wanazungumza na kujadili hali ilivyokuwa. Saad alivyokuwa akiona ule mpambano kama amiri jeshi, akawa anasema ninachokiona upigaji na upambanaji ni kama upambanaji wa Abu Mihjan na farasi, lakini farasi pia ninayemuona huyu ni kama Al-Balqa, lakini Saad ninavyofahamu yuko katika pingu na farasi wangu hayupo katika vita. Waliporudi akawa anauliza habari zile, wakamwambia ni kweli yule mpambanaji alikuwa ni Abu Mihjan na farasi alikuwa ni huyo huyo Al-Balqa unayemfahamu. Lakini baada ya tukio lile la mapambano, Abu Mihjan akarudi tena katika pingu zake pale. Kilichofanyika, Saad radhiyallahu ta'ala anhu alinyanyuka akenda kwa Abu Mihjan, akamnyanyua, akamfungua pingu zile, kisha akamwambia, wallahi sitokupiga tena kwa ajili, yani sitokusimamishia tena hadi kwa ajili ya kunywa pombe. Abu Mihjan hakuona kwamba ni fursa sasa na mimi sasa nianze, nimepata fursa kutoka kwa kiongozi. La, akasema subhanallah, kuntu ashrabaha yauma kuntu utahharu minha, nilikuwa na kunywa pombe hii wakati ambapo nilikuwa nataharishwa. Ama hivi sasa umeapa haunisimamishii hadi tena, na mimi wallahi sitokunywa pombe tena. Ikhwatal iman, maneno haya yasieleweke kwamba labda pengine ni kuwafungulia watu mlango wa maasiya, kwa hiyo mtu anaweza akafanya madhambi anavyopenda madamu tu ana mchango fulani katika dini. La, lakini tunachokusudia pia ni kwamba usijikatie tamaa ukaona kwa mapungufu ulionayo hauna lolote unaloweza kufanya. Kinachotakiwa al-iqbalu ila Allah tabaraka wa taala sadiqin, tuelekee kwa Allah kwa ukweli. Lakini kila mmoja ndani ya nafsi yake awe na hisia kwamba ana dhima, ana jukumu la Uislamu huu. Na kila mmoja, ndugu zangu katika imani, ataulizwa kwa nafasi yake. Kila mmoja ataulizwa kwa nafasi yake. Uelewa huu ndio uelewa waliokuwa nao wema waliotangulia. Lakini ndugu zangu katika imani, sisi ambao tunaishi katika maeneo haya, narudia kusema, ambao tuko katika nchi kama hizi ambazo tuna wengi wasiokuwa Waislamu, tuna fursa adhima, lakini hatujui au tunazichezea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humuri an-na'am. Allah tabaraka wa taala akimuongoza mtu mmoja kwa sababu yako wewe ni bora kuliko ngamia mwekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza ngamia mwekundu kwa sababu anazungumza na watu wanaofuga ngamia, wanajua nini ngamia mwekundu. Sijui leo hii tunaweza tukakwambiaje. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ahisi masulia haya na ahisi dhima hii tuliyokuwa nayo, na kwamba fursa alhamdulillah ziko nyingi. Kuna watu wako katika maeneo ambayo hapati mtu wa kumlingania, anatamani apate mtu mmoja tu amsilimishe, hawana. Sisi fursa tunazo, tunazichezea. Namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni katika watu ambao wanasikia maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri.
وصلوا على نبيكم الكريم فقد أمركم الله تعالى بذلك حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
صادق الأقوال والكلم خبيت بالنور طينته لم يزل نورا من القدم. يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق